Kwingineko tunaarifiwa kwamba maafisa wa polisi mjini Mumias walilazimika kuwafurusha baadhi ya wafanyikazi wa kupakia miwa na kupakua sukari katika kiwanda cha sukari cha Mumias kwa kususia kazi kwa madai ya malipo duni. Wakizungumza baada ya kuandamana ndani ya kiwanda hicho, wafanyikazi hao waliitaka serikali kuwasaidia kuandikwa kazi kwa mkataba unaoandamana na malipo bora. Kulingana nao, wanafanya kazi ngumu ambayo hailingani na mapato yao.
We as leaders, we as a workers union, we are really requesting the president, we are really requesting the leadership of this region to come and rescue these people. Because hawa watu hawana even a contract letter, hawana even insurance. Most of them wamekufa hapa kwa kampuni. Hakuna malipo yenye wanalipwa yoyote. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba kama Muhindi haezi patia watu better terms, haezi wapatia hata barua, yeye atoke, tuletewe mtu mwenye anataangalia maslahi ya hapa.
Vile tulianza kazi, tulikuwa na maximum ya malipo ilikuwa 3,000 kwa tractor. Hiyo ilikuwa siku ya kwanza. Lakini sasa venye tulifanya wiki mbili, tukarudishwa kwa 2,000. Tukafanya tena wiki mbili, tukarudishwa kwa 1,500. Sasa hapo maximum imekuwako hivyo, tumerudishwa kwa 1,200. Na saizi sisi ni maasola. Ukiona hata shilingi 1,200 na mko watu sita kwa tractor, hapo utakula nini?
They intended to have the meetings of the former employees, but due to unavoidable circumstances, we were not able to allow them. We reviewed the security situation around that place and we advised them accordingly in terms of their meeting. We told them that it's good they postpone until a later date when we shall give them a go-ahead.